A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tukiendelea na darsa letu ikiwa ni sehemu ya 4, na leo tupo katika kipengele kinachozungumzia namna ya usomaji wa Qur'an. Anasema kifungu jim, la yambaghi an yuqra alqur'anu kaifama tafaqa, haitakikani kusomwa Qur'ani kwa namna ya kuafikiana, kama tuqra sairul kutubi wal mijallat, kama vinavyosomwa vitabu vingine na magazeti, wasuhufi na makaratasi. Innama hunaka, hakika si vinginevyo hapo, asema sifatun khasatun, kuna sifa maalum litilawatihi, kwa ajili ya kuisoma hiyo Qur'an. Bayanaha nabii sallallahu alaihi wasallam, ameibainisha Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, bifilihi, kuifanya hiyo au kuzifanya hizo sifa. Yajibu ala almuslimina, ni wajibu kwa Waislamu, ayantiqu biha, asema ayantiqu biha liyuhafidhu ala hadha alquran, hizo sifa wazitamke ili wahifadhi Qur'ani hii, kama unzila ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyoteremshwa kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Wayurafu dhalika, na hujulikanwa hilo, min afwahi almashaikhi, kutoka katika vinywa vya mashekhe almutqinina, mahodari, almutqinina, wale mashekhe ambao ni mahodari, almujawidina, wenye kufanya vizuri, alladhina, mashekhe ambao talaqau hadha alquran amman salafahum, wameipokea Qur'ani hii kutoka kwa waliowapita wao, wale waliotangulia. Amma man kana la yutawi'uhu lisanuhu, ama yule ambaye haukuweza ulimi wake, wayasubu alaihi tajwid, na kumekuwa na uzito kwake yeye kufanya vizuri, au la yajidu man yusahihu lahu nutqahu, au hakumpata mtu anayeweza kumsahihisha tamko lake, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yukallifu nafsan, hailazimishi nafsi ya mtu yeyote ila usaha, ile kile inachokiweza, isipokuwa kile inachokiweza. Bal warada, hakika imekuja fil hadithi, katika hadithi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, hakika mtume rehma na amani ziwe juu yake, almahiru qala, amesema almahiru bilquran, mtu hodari katika Quran, ma safaratil kirami albarara, takuwa pamoja na mabalozi watukufu wema. Hao ni malaika wanazungumziwa hao. Walladhi yaqra'u alqur'ana, na yule ambaye anaisoma Qur'an, wayatata'ta'u fihi, na akawa akwamakwama katika huo usomaji wake, wa huwa alaihi shaqun, na hali ya kuwa yeye ana jitihada, anafanya jitihada ya hali ya juu kuijua hiyo Qur'an, falahu ajran, mtu huyo atakuwa na malipo mara mbili. Faman kana yasubu alaihi alqira'atu, ama yule na yoyote ambaye Umekuwa na uzito juu yake kusoma Qur'an, bitajwid, kwa kufanya vizuri, wabadhala aljuhda, na akatoa juhudi kubwa, fi taallumi, katika kujifundisha, walitqan, na kufanya uzuri, falahu ajrani, mtu huyo ana malipo mara mbili. Walhadithu yushiru lana, hadithi inatuashiria sisi, ila fadli taallumi alquran, yani katika ubora, inatuashiria kwetu sisi yani ubora wa kujifundisha Qur'an, watajwiduhu, na kufanya vizuri, wa annahu yambaghi, na hakika inatakikana, ala linsani, juu ya mwanadamu, ayahtama bitaallumi alquran, atilie umuhimu juu ya kujifundisha Quran, hata yusbiha mahiran, mpaka awe ni mtu hodari kabisa, ai mujidan litilawatihi, awe ni mtu mwenye kufanya vizuri katika ule usomaji wake, kama unzila, kama ilivyoteremshwa hiyo Quran. Fa inda dhalika, na katika hilo la kufanya jitihada, yudraju ismuhu, huandikwa jina lake, ma'al mahrati wa safarati alkirami albarara, pamoja na watu mahodari ambao hao ni mabalozi watukufu wema, hao ni malaika hao. Alladhina, ambao wasema nasalullaha, tunamuomba Mwenyezi Mungu ayajalana minhum, atujalie ni miongoni mwao. Na katika yale mambo ambayo tulisema ni mianzo 10 ya kwanza, jambo la 10 ni masailun, maelezo. Masailuhu, maelezo yake, hiya qawaiduhu al-amma, ni misingi yake yenye kuenea, almaarufa, yenye kujulikanwa. Mithlu, mfano, kullu nunin sakinatin, kila nuni yenye sakna, au tanwinin, na tanwini, ata baadahuma, imekuja baada ya herufi mbili hizo, au imekuja baada ya hukumu mbili hizo, harfun min hurufi yarmulun, herufi miongoni mwa herufi za yarmulun, wajaba al-idghamu fiha, hapo kutawajibika kuchanganya. Fahadhihi mabadiu asharatun, hii ni mianzo 10, jarat adatul ulama, imepita kawaida ya wanaochuoni, ayaftatihu biha, kufungua kwa mianzo hiyo, muallifatihim, tungo zao, fi sairil ulumi, katika baki ya elimu zingine. Walaali akunu bihadha, huenda nikawa kwa mianzo hii, qad alqaitu dhaw, nimepata mwanga, ala tabiati ilmi tajwid, katika ile kawaida ya ilmu ya tajwid. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardahu,